Kesha la asubuhi, Agosti 23 mwaka wa 2024. Tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunakushukuru kwa sababu ya siku hii njema ya leo. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umemkirimia mwana wako na binti yako ambaye analisikiliza neno hili. Tunasema asante kwa sababu sio sisi tulichagua kuwa hapa, ila wewe ulituchagua tangu mwanzo. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi na jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunaleta haja zetu miguuni pako. Tu wa dhambi na hatustahili, hilo twalijua, lakini tunaomba ukatusafishe. Na ukisha tutakasa, ukatubariki sawa sawa na mapenzi yako. Tutendee hivyo na kuzidi sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema vijana wa Kristo na vitabu vyao. Imejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 aya 8. Neno la Mungu linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Wale ambao wangetaka kutokuwa mawindo kwa mitego ya shetani, sharti wazilinde vyema njia za nafsi. Lazima waepuke kusoma, kuangalia au kusikiliza vile ambavyo vitaleta mawazo najisi. Machapisho mengi maarufu ya leo yamejawa na hadithi za kuamsha mhemko ambazo zinawafundisha vijana katika uovu na kuwaongoza katika njia ya uangamivu. Watoto wadogo tu kwa miaka michache wanakuwa watu wazima katika ujuzi wa uhalifu. Wanavutwa kufanya uovu na hadithi wanazozisoma. Mbegu za uhalifu zinapandwa kote. Hakuna anayehitaji kushangaa kwamba mazao ya uhalifu ndiyo matokeo yake. Wasomaji wa hadithi za kubuni wanajiingiza katika uovu ambao unaharibu hali ya kiroho. Zikitia giza uzuri wa kurasa takatifu, zinaunda mihemko hatari, zikisisimua fikra, hudhoofisha akili isifae kitu, huiondoa nafsi katika maombi na kuiondolea uwezo kwa ajili ya matumizi ya kiroho. Usijisumbue kufungua vifuniko vya kitabu ambacho kina utata. Kuna mvuto mbaya sana kwenye fasihi, yaani vitabu vya shetani. Ni nguvu ya beteri ambayo huitumia kuipasulia mbali imani sahihi ya kidini. Kamwe usifikiri kuwa una nguvu imara zaidi kusoma vitabu vya udanganyifu, kwa maana vina sumu kama ile ya nyoka wenye sumu kali. Vijana wa kiume na wa kike, someni machapisho ambayo yatawapatia elimu ya kweli na ambayo yatakuwa msaada kwa familia nzima. Sema kwa uthabiti, sitatumia nyakati za thamani katika kusoma kile ambacho hakitakuwa na faida kwangu na kile ambacho kinanifanya nisifae kuwahudumia wengine. Nitayafumba macho yangu kwa mambo ya kipuuzi na yale ya dhambi. Kadiri unavyosoma Biblia mara kwa mara na kwa bidii zaidi, ndivyo itakavyoonekana kuwa nzuri zaidi na ndivyo utakavyokoma kufurahia usomaji wa juu juu. Hifadhini kitabu hiki cha thamani moyoni mwenu, kitakuwa kwenu rafiki na kiongozi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.